Msiba wa mama ni moja ya msiba mkubwa zaidi duniani na machungu yake hayawezi kumithirika. Kwa mazingira ya kawaida tu, mtu anapopewa taarifa ya kuwa mama yake mzazi ameweza kufariki, haijalishi atakuwa wapi, lazima aweze kurejea nyumbani. Aidha akiwa kazini, lazima aweze kurejea nyumbani. Akiwa safarini, basi ataghaili safari aweze kurejea nyumbani, na akiwa katika sehemu za starehe atafanya hivyo pia. Mtazamaji, sikiliza kisa hiki mpaka mwisho. Licha ya msiba wa mama kuwa mkubwa, yupo refa ambaye aliwahi kuendeleza mchezo, kwa maana ya kwamba aliendelea kuchezesha mechi licha ya kuwa tayari ameshapewa taarifa ya kwamba mama yake mzazi ameweza kufariki dunia, lakini yeye aliweza kuchezesha mechi hivyo hivyo akiwa na taarifa hizo. Ni machungu kiasi gani ambayo aliyabeba katika moyo wake? Twende sote tuangaze kisa hiki. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Refa huyu anafahamika kama Ovidiu Alin Hategan. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Julai mwaka wa 1980. Ni raia kutoka pale nchini Romania. Mkasa mzima ulikuwa hivi: mama yake na refa Ovidiu Alin, usiku kabla ya mechi ambayo mwanake alienda kuchezesha, ilikuwa ni siku ya Jumapili, mama yake mzazi aliweza kulazwa hospitalini. Hivyo siku ya Jumatatu refa ndio alikuwa akiweza kuchezesha mechi yake. Ilikuwa ni mechi kati ya Ujerumani pamoja na Uholanzi ama Netherland. Hivyo wakati mechi hiyo ikiendelea, mama yake alikuwa amelazwa hospitali. Refa huyo aliweza kuchezesha mechi kipindi cha kwanza, na alipoenda mapumziko, refa akiwa amepumzika katika vyumba vya mapumziko, aliweza kupata taarifa kutoka kwa ndugu zake ya kwamba tayari mama yake mzazi ameshakwisha kuiaga dunia. Hakika alihisi dunia ni chungu, alitamani ardhi iweze kupasuka aingie ndani kwa maumivu makubwa ambayo aliweza kuyapata. Licha ya kuweza kupata maumivu hayo, mwamuzi huyo ama refali huyo ambaye anafahamika kwa jina la Ovidiu Alin aliweza kurejesha timu kiwanjani. Ilikuwa ni kipindi cha pili. Kwa hivyo refa huyo aliamua kumalizia mechi licha ya kuwa na taarifa za mama yake mzazi kwamba amepoteza maisha. Hakika aliweza kuchezesha mechi hiyo mpaka dakika ya 90 licha ya mapungufu mbalimbali ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo, lakini alipambana kiume mpaka akamaliza mechi hiyo, na mechi hiyo iliweza kumalizika kwa timu zote mbili kuweza kutoshana nguvu kwa mabao 2-2. Hivyo baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa na refa huyo, mchezaji kutoka pale Liverpool alipoenda kumpa mkono refa, aliweza kugundua refa analia kweli kweli na machozi yanabubujika machoni mwake. Virgil van Dijk alikuwa hafahamu nini ambacho kilikuwa kikimliza refa. Hivyo baada ya kujua ya kwamba refali aliweza kulia kwa sababu aliweza kupata taarifa za mama yake mzazi kuweza kupoteza maisha, angali bado yupo katika mchezo na akaamua kumaliza mechi. Hakika Virgil van Dijk aliweza kumfariji refa huyo juu ya mkasa ambao umeweza kumkuta. Hakika ni msiba mzito kweli kweli, na aliweza kuimaliza mechi licha ya kuweza kupata majanga hayo. Je, ingekuwa wewe ndio umeweza kupata msiba mzito kiasi hiko, ungeweza na nini mtazamo wako kuhusiana na mkasa ambao umeweza kumkuta refa huyo ambaye aliweza kumalizia mechi? Wewe unaweza ukaweka maoni yako hapo chini. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.